Ni creamy pasta ambayo ina coconut milk na kuku. Nakata vipande vidogo vidogo ambavyo tutakuja kuviwekea kwenye tambi kama utakavyoona baadaye the way ninavyoiandaa hii recipe.
Chizi inakwanguliwa.
Yes. Fresh coriander hapa.
Sufuria liko kwenye moto.
Kuna butter, kuna black pepper. Hii ni green paste la nazi, mkuu wa jiko chumvi. Ukiweka chumvi kwenye maji ina dissolve na maji yote yanakuwa salted. Kuweka kwa juu kwenye tambi inaweza isikolee pande zote, ila hapa una uhakika na kile unachokifanya.
Hii staili ya kuweka tambi unahitaji?
Ni kawaida tu, yani ni kwamba sitaki kukata vipande, nataka tambi ziwe nzima nzima.
Ah, ni kawaida. Ah, ziwe
Baada ya dakika zangu 3 tambi zetu ziko tayari, kwa hiyo tunaziipua kwa kwenda kuzichuja.
Lakini wanasemaga frying pan.
Na hapana.
Ni frying pan.
Frying pan. Tutaweka hizi chopped onions, garlic, ginger paste ambayo ina coriander. Siri ya kutengeneza creamy pasta au cream yoyote, hatuvisubiri vitunguu viwe brown.
Baada hapo tunaweka nini mzee?
Hapa sasa tunapeleka kuku yetu vile vipande. Hizi ni kuku ambazo ni boneless, hazina mfupa, hatukaangi, tunapika.
Kwa hiyo hapa hatukaangi, tunapika.
Hii ni cubes ambayo ni kama ina taste ya supu ya kuku stock.
Ah.
Hii ni black pepper. Unaona yale maji tuliochuja kwenye tambi eh?
Yale maji yale haujatupa.
Very important. Sijatupa na ndo naenda kuiweka hapo. Tunaenda kuziweka sasa.
Okay. Hii style yako ya uchanganyaji au ukorogaji inaitwaje?
Ni ya kawaida. Kama nilivyosema, hii inatakiwa iwe ni creamy pasta. Kwa hiyo tunaongezea maji yetu tena.
Tui la nazi linawekwa. Hii style ya uwekaji inaitwaje?
Ya kawaida tu. Yaani kila kitu ni kawaida tu, mradi wewe unaweka, hamna style maalum.
Ah, ni ya kawaida. Kawaida. Hamna style maalum ya kuweka nazi.
Tayari mchezo huu hapa.
Mambo yamekamilika.
Yaani hapa ni unazima jiko
Ah, vitu vishaanza kuwa creamy.
kabisa. Tumeshamaliza. Sasa tunaenda kwenye namna ya kupakua.
Bwana huyu jamaa kwenye upakuaji yuko very serious. Yaani yuko very serious kwenye upakuaji. Hii style ya upakuaji inaitwaje?
Namna ya kuweza kukipakua chakula na kukigarnish kikawa kina mvuto wakati kinaenda kwa mlaji. Tuna ile cheese yetu tulikwangua.
Hii cheese.
Cheese inakuja juu hapa. Kuna hii coriander na tunakapachika kakamti ka coriander juu. Tunaifanya usafi sahani, tunafuta zile sehemu ambazo zimezidi kwenye edges ili chakula kiwe center.
Unaizungusha katika uma.
Naizungusha.
Sasa mbona unaweka tambi tupu bila kuku mzee?
Nitakuchomea.
Tambi imezungushwa katika uma. Sasa ngoja tuonje. Nikiwa kama muonjaji wa taifa niko kazini.
Sio lazima utie sukari au kaange na mdalasini na iliki. Hata nazi unapata jambo. Yeah.
Bwana, mimi sina la ziada kwa leo, ngoja nishughulikie hii sahani yangu kabla haijapoa.